Tumefunga bao ama tunaelekea.
Na watazamaji, maelfu ya mashabiki wa mpira wamefurika sasa hivi ndani ya uwanja wa Nyayo kule jijini Nairobi, ambako tunatarajia mchuano mkubwa kati ya nchi ya Kenya na nchi ya Gabon. Na watazamaji, siku ya leo kuna kitu cha ajabu ambacho kimeweza kushuhudiwa hapa, kwa sababu Wakenya wameingia hapa kwa lazima. Kuna wale ambao walikuwa wamelipa na kuna wale ambao hawakuwa wamelipa. Wamevunja gate na wakaingia kwa lazima, yani wamewazidi nguvu wale maofisa wa usalama ambao walikuwa wanaweka ulinzi na kuwazuia wananchi wasiingie hapa ndani kuona huu mchuano mkubwa ambao utakuwa unafanyika hapa nchini Kenya siku ya leo. Na watazamaji, baada tu ya wao wananchi kuingia pale ndani, walianza kuimba nyimbo wakisema ya kwamba Ruto must go, Ruto must go. Huo ndio wimbo mkubwa ambao umesikika kwenye ule uwanja wa Kenya wakiimba wakionyeshana vile ya kwamba wao wamechoshwa na uongozi wa William Samoei Ruto. Na pia siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto anatarajiwa kufika hapa akiwa na viongozi wengine ili aweze kushuhudia huu mchuano ambao unaendelea kati ya Gabon na nchi ya Kenya. Mtazamaji wangu, wewe sijui uko wapi, kama uko kule ndani kwenye ule uwanja wa Nyayo ama unatazama live ukiwa pale nyumbani. Hebu nielezee mtazamaji, je, unaushuhudia huu mchuano mkali siku ya leo ukiwa wapi? Na watazamaji, sasa nataka niwapatie fursa niwapeleke moja kwa moja mpaka kwenye ule uwanja wa Nyayo Stadium ambapo huu mchuano tayari umeanza sasa hivi, na vile ambavyo mashabiki wanaendelea kumiminika kwa wingi, huku nao maofisa wa usalama wakiendelea kuimarisha usalama na kuzuia fujo yoyote ambayo huenda ikatokea hapa. Watazamaji, hapa kuna Wakenya wengi sana, na kwa hivyo hatujui nini ambacho kitatendeka mwisho wa hii mechi ya leo ama huu mchuano wa leo kati ya Gabon na nchi ya Kenya. Na pia vile vile William Samoei Ruto anatarajiwa hapa, lakini tayari unaona wananchi wameanza kuimba nyimbo wakimkataa, wakimwambia aende. Acha tu tusubiri vile ambavyo hali itakuwa watazamaji, lakini kwanza hebu jioneni vile hali ilivyo kwa sasa kule kwenye uwanja wa Nyayo Stadium.
Noma sana.
Leno! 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 Leno!
Nataka tu
Tulipa juzi, tulipa 10 weeks ago.
Ah!
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Wananchi wako na furaha, Wakenya wako na furaha kuingia pale kwenye ule uwanja wa Nyayo ili kushuhudia huu mchuano mkubwa siku ya leo. Wananchi walikuwa wamezuiliwa wasiingie kwa sababu hawakuwa na tiketi, lakini wamevunja gates na wakaingia kule ndani cha lazima, mpaka hata maofisa wa usalama wenyewe wamekaa kando na kuwaruhusu Wakenya waingie kule ndani na kushuhudia huu mchuano siku ya leo. Watazamaji, msiende mbali kwa sababu niko hapa, nitakuwa naendelea kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa kwenye huu uwanja wa Nyayo Stadium siku ya leo, ambapo tayari mchuano umeanza saa 10 kamili tayari pale kwenye uwanja wa Nyayo Stadium. Nchi ya Kenya inacheza dhidi ya Gabon. Mtazamaji, niachie maoni yako kuhusiana na vile ambavyo unaona hali ilivyo kwa sasa kwenye huu uwanja. Je, unaona William Samoei Ruto akifika hapa mambo yatakuwa namna gani? Ukizingatia kwamba tayari wameanza kuimba nyimbo za kusema kwamba Ruto must go. Je, unaona watafanya hivyo hivyo na kumheko wakati atafika hapa ama watakuwa na utulivu? Watazamaji, hii ni mechi ya kitaifa na kwa hivyo itakuwa ni aibu sana kwa William Samoei Ruto kufika hapa alafu wananchi waanze kumkataa, kuimba nyimbo wakisema kwamba Ruto must go, kumpigia makelele pamoja na kumheko. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.